Zaidi ya saa 24 baadaye hali bado haijatulia. Jamaa, marafiki wamekuwa wakifurika eneo hili mchana kutwa kutafuta habari kuhusu jamaa zao ambao bado hawajui waliko, japo wengi wakiondoka bila majibu. Ulikuwa usiku mrefu kwa jamaa ambao kufikia usiku wa jana hawakuwa wamezungumza na jamaa zao, na mara tu jua lilipochomoza, kituo hiki cha Oshwal ndicho kilikuwa cha kwanza, wakijawa na matumaini ya kuwapata jamaa zao katika orodha ya watu ambao walikuwa wameokolewa kutoka jumba la kibiashara la Westgate. Mmoja baada ya mwingine wakawa wanawasili, wakijawa na maswali chungu nzima. Jamaa huyu akiwa hapa kumtafuta mmoja wa wateja wake, mtalii kutoka Marekani ambaye alikuwa ndani wakati shambulizi lilipotekelezwa.
Walikuwa watatu, wakaniandikia message wakaniambia in 5 minutes wanatoka. Sasa katika hizo dakika 5 kukaanza milipuko ikaanza. Sasa wenzake wawili nimeshawapata, lakini mmoja hatujampata. Sasa nimegawana na wenzangu, wao wageni wengine wako kwenye hospitali wakimwangalia, na kwa njia yote ile watakayempata ama.
Hata hivyo hakumpata kwenye orodha yoyote ile, akilazimika kurudi kwenye hospitali kutafuta zaidi.
Walikuwa wamekuja wako na wiki moja na walikuwa wanatarajia kukaa hapa kwa wiki zingine mbili. Kwa hivyo walikuwa wanakuja hapa kwa wiki 3.
Lakini huku yeye akitaabika, mzee huyu anawasili. Yuko hapa kumtafuta dereva wake ambaye alikuwa Westgate kumchukua mteja.
Very disturbing. The wife is expecting anytime now, so it's a situation, very hard situation.
The last we spoke to him about 12:30. He says he was lying down on the floor, talking slowly, lying down on the floor. I'm hurt in the back. Don't know whether it's in the rush, maybe he was fell down or bullets, we don't know. Since then we have been looking for all the hospitals, mortuaries, everywhere, multiple times. We have no idea up to now.
Hata hivyo, kwa wengine safari yao ya kuwatafuta jamaa zao ilikamilikia hapa, majina yao yakipatikana kwenye orodha ya waliofariki, wakipashwa habari ambazo kamwe hawakutaka kuzisikia. Hawa walikuwa wanapewa ushauri na baadhi ya washauri wa kujitolea waliokuwa wakifika hapa kutoa usaidizi. Kati ya watu 59 waliofariki, 3 wamethibitishwa kuwa raia wa Uingereza. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.